Mtazamaji wa Supa TV, kama tulivyokuambia, tumekita ago katika mji wa kitalii. Hiki ndipo kilipo kitovu cha utalii katika nchi ya Tanzania, na huu ndio mkoa wenye herufi A ama herufi A. Na kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nchi itasimama. Ni Yanga dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa fainali kombe la FA. Kama unavyojua, tunazungumza na wananchi, mashabiki wa klabu ya Yanga popote pale walipo katika jiji la Arusha, sisi tunawafikia. Na hapa ni Washington, lakini mkabala kuna saluni bora zaidi ya wanaume ambayo inaitwa HB Handsome Boy. Mimi ni Isike Fred the Eli Capitano, nyuma ya kamera yupo Abu Ramadhani, Mr. Kitambi. Kaka mkubwa, tunaanzia kwako kwanza. Mambo vipi mzee mwenzangu?
Mambo poa kabisa.
Bwana kaka, nimefika hapa na taarifa zangu nilizoambiwa bwana, wewe ni mwananchi wa kulia kabisa. Kesho nyinyi ndio wenyeji wa shughuli kubwa ya kitaifa, mtamkaribisha hapa Wagosi wa Kaya katika mchezo wa fainali. Nini ambacho unakitegemea kwa wananchi kesho?
Cha kwanza kabisa, kwanza niwakaribishe watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuiona Yanga na kuja kuona ushindi, kuja kukabidhiwa kombe la ushindi, na pia niwatoe hofu. Ubingwa ni wa Yanga. Yanga tunajua, Yanga tuna watu, Yanga tuna wananchi. Kwa hiyo niwakaribishe kesho hapo stadium, tuje tuangalie kwa wingi, tujitokeze, tushabikie timu yetu, tuisupport kwa namna moja ama nyingine.
Katika mchezo, katika presi leo ya waandishi wa habari kati ya kocha wa klabu ya Yanga Mzee Nabi Profesa na Cedric Kaze, Wagosi wa Kaya walikuwa wanasema wao walicheza nusu fainali hapa na Azam, wakamfunga Azam hapa kwa penalty, wakanadai kwamba na kesho wanataka kufanya kitendo kile kile. Ukitizama kwa standard ya ubora wa klabu ya Yanga, Coast wanaweza wakatikisa miguu kesho hapa.
Hayo watu wanasemaga, kuna ile wanasemaga kwamba ni ndoto ya Bunuwasi. Ila tukienda kishabiki zaidi wanaruhusiwa, wanasemaga mawazo ya mtu yanaheshimiwa, ila sio kwa Yanga. Yule ni kocha na anajua anachofanya na anajua kazi yake. Wachezaji wote wanajua nini wanachokitaka. Tunachokitaka sisi ni ushindi tu. Maelezo mengine ni baada ya mpira. Yanga ni baba lao, Yanga ndio kila kitu. Kwa hiyo waje washabikie, waje waangalie, tutazame, wasioweza kuja waangalie kwenye matelevision, washuhudie ubingwa wa Yanga.
Wanasema Coast imeongezeka watu, yani kuna mashabiki wa timu nyingine wamehamia Coastal Union kesho. Wape salamu namna ambavyo watakutana na kimbunga cha Fiston Kalala Mayele Pele.
Kweli hawakosekani mahali popote penye ushindani, hawakosekani wachawi. Najua kuna baadhi wanakuja kushabikia kuisapoti Coastal Union na wanaruhusiwa kishabiki. Ila nachowaambia kwamba nawapa pole. Ila tu waende nao watazame macho, maana kuna wengine wanataka wakamuone Mayele, kuna wengine wanataka kumuona Fei Toto, lakini hawadhubutu kutoa moyoni kusema kwamba naenda kumuona. Wanataka kusema wanaenda kuangalia Coast. Lakini Coastal Union ndio ni timu ambayo wanasema kwamba wamewatoa Azam hapo na wametoa kwa njia ya penalti, mikwaju ya penalti, lakini sisi ni Yanga. Na Yanga tunajua kwenye finali, kwenye vitu kama hivi hatuna utani. Niwape tu pole, waje waangalie, waje watazame, wafurahishe macho, waje waangalie wananchi wanachokifanya, na niwashauri wana Yanga wenzangu tuwe wavumilivu, tusiwe na fujo, kwa sababu ubingwa ni wa kwetu, tayari tumeshapata ubingwa, hakuna kingine tofauti na ubingwa. Tumwangalie Mayele, Fei Toto pamoja na Bangala wanachokifanya uwanjani, kwa sababu Yanga tuna wachezaji, tunaye kocha, tunao washauri, tunaye msemaji wetu Manara, kila kitu anachokiongelea nakijua.
Nataka nikwambie kitu kimoja kikubwa sana. Kuna mashabiki hapa tumefika tangu juzi, tuko hapa sisi Supa TV kubwa, wanasema wale tuwaone, so wamechukua ubingwa, wamechukua kombe la, wamechukua fainali ya FA, wamechukua kombe la ngao ya jamii, tuwaone kimataifa, wakitamba kwamba kimataifa Yanga haina ubavu wa kufanya vizuri. Kwa namna unavyoitazama Yanga msimu huu, imechukua ubingwa bila kupoteza mchezo wowote kimataifa, yatafanyika makubwa zaidi ya wale majirani zenu.
Wanasemaga kwamba mtoto akinyolewa, yani mwenzao akinyolewa zako zitie maji. Ile ni dalili nzuri na dalili ambayo kila mtu mwenyewe sasa hivi anaiogopa. Yanga ndio klabu bingwa Afrika Mashariki na ndio mabingwa historia. Na wale wanajua wanachoenda kufanya. Kupoteza ile mechi za kwanza ile ilikuwa ni tulikuwa kwenye mwanzo na pia hatujakaa vizuri, lakini sasa tunaenda kuonyesha kwamba sisi ndio tunaweza kuchukua ubingwa bila kupoteza mechi hata moja. Na ndio maana karibu nusu robo tatu ya wachezaji waliochukuliwa msimu wa ligi wametoka, wengi wametoka Yanga. Kujaribu kuangalia kipa bora, si nani bora, si nani bora, wengi wametoka Yanga. Tulichokikosa ni bahati tu, ni kiatu tu. Na kiatu mpole pia anastahili.
Japo pia Mayele kwa kunyimwa ile goli moja kusema sijui ni offside sijui nini. Ndio, ila tumpongeze tu na yeye, lakini Yanga kwenye ubingwa hatubahatishi. Yanga kwenye kimataifa hatubahatishi. Tunaenda kuwaonyesha, tunaye Nabi, tunao washauri wetu, tunao kina Senzo. Kwa hiyo njooni Mungu aje washuhudie. Hatutaki maneno sisi, tunachotaka ni mpira kama wanavyosemaga.
Bwana, asante sana. Ukiangalia hapa Abu Ramadhani imeandikwa H&B Saluni. HB Saluni ndio tulipo hapa. Super TV toka Dar es Salaam. Hapa ndipo tunakwenda kurekebisha kidogo, kurudisha umri nyuma, maana ukipata huduma bora za saluni bora ya kiume katika jiji la Arusha, njoo hapa HB utapata huduma bora kabisa, na wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, watafuta kama HB, usidanganywe, shughuli yote iko HB. Bwana, mimi niseme asante sana. Mwisho kabisa nikutakie kila kitu bora katika maisha yako, au sababu mimi ni Isike, wakati mwingine bye.